Kwa sababu wote hapa hamjawahi kuoa. Alafu nikwambie kitu, wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Short and clear. Kwa story ulionipa tu wewe hapo. Wewe mwanamke ulioko na deal naye ni mtoto.
Dadangu, mimi nazungumzia mwanamke ambaye ana miaka 17 alikuwa anaendesha Toyota Harrier.
Ah, wanaume ni watoto wadogo sana.
Umalize.
Napenda mapenzi. Nakupa siri moja. Mtafute mwanaume unayemburuza wewe mtoto wa kike.
Ndani kabisa.
Hey, mashamshamu hatuna mbambamba, tuna mba mba mba.
Aruru. Okay, kwenye zandani kabisa siku ya leo Juma Lokole. Karibu Kilingeni.
Mbona kilingeni? Umenikumbusha kitu hapo, umenionyesha sasa hivi.
Umenielewa eh?
Mambo ya mememe.
Ah, watu wanaroga jamani hapa mjini. Kaa ili iweje uolewe au?
Unajua ile ni kipaji eh? Kuna watu wanaweza dida kukesha kwa waganga kutoa mnyama mwenye miguu minne.
Hatari. Kukamatia kuku kwa pani.
Sasa huyo alilala hapo kuku.
Ah, jamani huyu ni mbuzi eh?
Mbuzi mweupe huyo.
Hatari jamani.
Dada deki.
Binadamu mnayaweza. Hey! Tari sio mchezo.
Wewe ukiambiwa tu usafiri uende sehemu fulani unaona uvivu. Ona watu wana kazi, wanaiacha kazi, wanafanya kazi.
Hata na wakati wenzako wanasafiri. Basi fanyeni kujiongezea mambo yenu, lakini sio ya wenzenu eh?
Hicho tu. Hapo kaenda kumloga shoga yake.
Ase.
Hapo kaenda kumloga mtu asifanikiwe.
Aachike, asifanikiwe, awe mwehu.
Basi hakuna kingine. Basi wafanane hali.
Mama yangu. Jamani punguzeni makasiriko.
Bwana Dida, leo kwenye Zandani bwana tunaye bifu jipya mjini.
Ndio.
Yaani tuna bifu jipya.
Bifu jipya
Bifu ndo kwanza la moto linatokota kabisa kwenye chungu.
la moto. Wewe usiniambie nani nani sasa hapa.
Si unajua kwenye jambo, kwenye watu wengi kwenye riziki hapakosekani vibweka, hapakosekani vitimbi.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu ya kwamba Lukamba toka ametoka, ameachana na Diamond Platnumz, WCB I mean.
WCB
Ana muda gani sasa hivi?
Muda kidogo.
Muda eh?
Muda kidogo. So sana.
Kama miezi miwili, inafika mitatu.
Miezi miwili mitatu hivi.
Mitatu Lukamba toka ametoka, tumeona anaendelea shughuli zake mwenyewe za kupiga picha na vitu kama hivyo hapo.
Nyingine.
Huku na huku bwana Big Chawa. Big Chawa, msemaji hakuishiwa vitimbi. H Baba. H Baba bwana amekuja kwa kasi ya 4G.
Alafu umemzungumzia Lukamba, nimeona mwanamke wake amefuta sesi picha zote.
Hiyo kufuta kawaida yao. Si watu wa kufanya drama ya attention ile kutengeneza, yani hali ya kawaida tu.
Wanafutaga Attention. Okay. Sawa sawa.
Wanafuta, wanarudisha, wanagombana, na wanagombana, maisha mengine yanaendelea.
Na okay.
H Baba bwana amesikika juzi, niliona interview yake moja alifanya chombo kimoja cha habari online huko, akimzungumzia Lukamba kwamba Lukamba amefukuzwa, Lukamba amfahamu, Lukamba maneno mengi amemzungumzia Lukamba. Hii ikanipa taswira ya kusema kwamba H Baba na Lukamba kwani walikuwa si marafiki?
Mimi sijai kuwaona, ndio maana.
Ete toka H Baba ameingia Wasafi hawajakutana na Lukamba?
Sijai kuwaona. Hapana, hawajakutana.
Hawajakutana.
Sidhani kama ameshakutana na Lukamba kasa. Hamna, hawakuwahi yani kuwa pamoja.
Hawakuwahi kuwa marafiki eh?
Yes.
Basi hapa tunaye H Baba. Tumsikilize kwanza H Baba. Na hayatupa maneno.
Amezungumzia kuhusiana na Lukamba the way ambavyo ametoka, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba inaonekana Lukamba ile ngoma aliyoifanya ni kwamba hakutakiwa kumsema Diamond Platnumz. Umenielewa? Sasa sijajua yani kwamba yeye Baba ameichukuliaje.
Sasa yeye kwa mazungumzo ambayo mimi nimeyasikia, Mambi amenisikilizisha kwamba amemtupia lawama sana yani Lukamba kwamba Lukamba kapauka, Lukamba kafulia, zile beach sasa hivi beach zimenaniliwa, yani hazina nuru kichwani, nywele zake, kwamba anamtegemea sana mke wake, maisha ya kukaa kumtegemea mke wake yamepitwa na wakati, wa vijana sasa hivi tujishughulishe. Kazungumza mambo lukuki.
Haya, tumsikilize H Baba alafu tutarejea.
H baba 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 baba, ni aje mzee?
Omba, mambo vipi?
Kwema kabisa, mdogo wako hapa Mambinyo.
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa, wapi hiyo mzee?
Nipo maskani.
Ni nini hasa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram baina yako pamoja na Lukamba?
Ni nani huyo?
Lukamba kaandika ujumbe mkubwa sana kwenye Instagram akaunti yake kuhusiana na wewe baada ya kufanya mahojiano na chombo kimoja hivi cha habari hapa nchini.
Oh, unamtaja nani?
Lukamba.
Ni msanii?
Alikuwa ni official videographer wa Diamond Platnumz, umfahamu?
Ah, huyo simjui bwana. Alikuwa wapi?
Alikuwa WCB.
Ah, huyo simjui huyo. Kama mtu hayupo hapo, mimi sikumkuta, simjui. Mimi nimefika hapo nimekuta kuna mpiga picha mkali sana, mpole, mstaarabu, mtu wa watu.
Ambaye ni nani huyo?
Oh, mwamba mmoja kiboko yake. Mimi yeye sijamkuta, kwa hiyo simjui.
Basi kakuzungumzia kupitia ukurasa wake wa Instagram, kasema kuwa usimgombanishe na bosi wake. Pengine hii kauli umeipokeaje? H ba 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 ba.
Ah, yeye kama anataka kurudi arudi tu, asizunguke zunguke. Unajua njaa ikizidi ni bora urudi tu, kwa sababu kwa Simba chakula ni kingi sana, alafu ni fedha ni nyingi, chakula ni kingi. Sasa kule nahisi kaanza kukonda, shavu linapotea. Unajua ukiishi kwa kumtegemea mwanamke ni shida, yaani kwenye maisha ukiishi kwa kumtegemea mwanamke ni shida sana. Watu kwa kijana upambane na mwanamke apambane, ila wewe ukitaka ulale mwanamke akuletee ni shida. Kama ni huyo kijana, mimi namshauri arudi tu alipotoka, atakufa na njaa.
Hizi taarifa za kwamba Lukamba analelewa na mkewe za ndani kabisa umezitoa wapi H Baba?
Yaani namuomba arudi tu afanye kazi yake. Mambo ya kumtegemea mwanamke alipe kodi, uwekewe mafuta kwenye gari, uishi ufanyeje? Kiukweli mdogo wetu ana hali mbaya, anatia huruma. Labda tu nimwombee msamaha kwa bwana Nasibu, tajiri bilionea, mtoto bana, msamee huyo mpiga picha wako wa zamani. Mimi nimekuja hapo sijamkuta, nimemkuta mpiga picha mpya. Kwa hiyo bana, na mpiga picha mpya kazi anaifanya, sidhani kama huyo bwana atapata nafasi hapo. Naona huruma, hebu muoneeni huruma kijana. Majuzi umemkuta gari lake limeharibika hapo njiani Kawe hapo, kakaa kwenye gari masaa 12, fundi anahangaika, ikakaa kwenye gari ndani, gari haina hata AC, gari inatengenezwa, kaa kwenye gari anafuta jasho tu, ana bonge la taulo. Huruma, ila fedha itamuua jamani. Bwana Simba, muonee huruma kijana wako, hali yake ni mbaya, mrudishe tu. Kama yeye alikosea ajirudishe mwenyewe, lakini hali yake ni mbaya. Ila mimi simtambui kwa sababu nilivyokuja hapo sikumkuta. Unajua kuna mtu ukimkuta labda mlifanya naye kazi unaweza kumzungumzia, sikumkuta, ila namfahamu kama mtu ambaye amekosea na anajutia alichokifanya.
Du, kumbe anawekea mpaka mafuta kwenye gari yake na mkewe.
Atatoa wapi hela? Hebu niambie kafanya kazi gani? Hebu niambie kafanya kazi gani?
Kaanzisha studio yake sasa hivi.
Ndugu, bichi yenyewe anaopaka kichwani sasa hivi inagoma. Hebu angalia yule mpiga picha wa Nasibu wa zamani alivyokuwa, picha zake zinavyoonekana akisimama hapa Simba hapa. Hebu tafakari ninachokizungumza.
Naam.
Sasa mdogo wetu kwa kweli hali yake sio nzuri, naombeni tumuombee dua. Sisi kama wanaume inabidi tumuombee dua mwanaume mwenzetu anayelelewa, ili ajikwamue, atoke kwenye kulelewa aje kwenye kupambana.
Sawa, sisi tutamfikishia taarifa kwa ukubwa zaidi kwa haya ambayo ameyazungumza. H baba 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 baba.
Mumuwai mapema huyo.
Kia Mungu na mtume.
Haki ya Mungu.
H Baba mwanaume, mbona umeanza kuchamba namna hii jamani?
Yaani H Baba kawa na mdomo vibaya mno.
Eti ana bonge la taulo.
Kwanza juzi alisema watu hataki mazoea na watu. Wasimtafute.
Ndio.
Yaani wasimtafute, kae mbali na yeye kabisa.
Ehe.
Ehe, sasa hivi anakuambia hivi jamani, mumwai huyo.
Mumwai huyo jamani.
Anaweza kuweuka.
Hali yake ngumu.
Kamkuta Alteza imeharibika njiani.
Eti Rich sasa hivi haimkai vizuri, imempauka jamani.
H Baba na mdomo jamani.
Jamani, kamkuta sijui Kawe hapo na bonge la taulo.
Kawe.
Anajifuta. Gari haina AC. Ah!
H Baba unamtafuta Lukamba.
Astaghfirullah.
Utampata.
Lukamba naye anachamba jamani.
Wewe mwache atampata.